Eneo la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, umekuwa kitega uchumi kwa familia nyingi eneo hilo, wakitegemea shughuli hii kuweza kupata pato la kujikimu maishani. Mchanga kutoka eneo hilo ukisifiwa kwa ubora wake katika ujenzi. Hata hivyo, licha ya kuinua hali ya kiuchumi ya eneo hilo, shughuli hiyo imeambatana pia na changamoto zake. Mfano ukiwa ni kutumika kwa leba ya wanafunzi walio chini ya umri wa miaka 18 ambao wamejitosa katika uchimbaji mchanga na pia uharibifu wa barabara, kumradhi, barabara na malori yanayotumika kubeba mchanga huo. Mwanahabari wetu Kimotho Karanu alisafiri hadi kijiji cha Karura huko Mbeere na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nilifunga safari ya kuelekea kijiji cha Karura, Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, ambapo mchanga hutolewa katika mto Tana. Barabara ya kuelekea eneo hili ni mbovu, tukiarifiwa kuwa hali hii imetokana na biashara ya mchanga, hasa malori yanayopita hapa kila wakati kusafirisha mchanga. Vumbi hapa ikiwa kero kubwa kwa wanaotumia barabara hii.
Ukienda hivi unaona kama inaenda, ukaona kama mtoto pengine anachanganyikiwa, anataka kuenda pande hii imeenda.
Kukipikwa chakula inawekwa vumbi, watoto wetu wanakuwa wagonjwa sana kifua.
Ni kilio pia kwa wanafunzi wanaopitia barabara hii kutokana na madhara ya vumbi, ila kilio chao kinaishia hewani.
Na hiyo vumbi inatufanya tugonjeke kama homa, tunagonjeka macho.
Sauti ambayo inatoa kubwa sana inatufanya tusije tukakuwa concentrated kwa masomo.
Ninapowasili katika kijiji chenyewe cha Karura, taswira inayotukaribisha ni ile ya nyumba zenye matope zilizo na paa za nyasi, licha ya kuwa mamilioni ya pesa hutoka hapa kila siku kwa njia ya mchanga.
Na hii kazi ni kazi mzuri sana kulingana na mahali imetutoa na mahali imetufikisha.
Maisha yangu na mchanga sioni ikiendelea mbaya, mimi naona na vile naendelea. Hata nilikuwa nataka kwanza kwenda kufungua akaunti nione angalau kama itakuwa nikiweka hata kama kwa siku ni 50.
Hapa kuna shule ya upili ya Mutuavare. Mwalimu mkuu wake David Ireri ni mwenye masikitiko. Sababu ni kupotelea kwa baadhi ya wanafunzi wa shule hii katika biashara ya mchanga. Kwa upande mwingine, anasifia biashara hiyo akisema imewawezesha wazazi kuwalipia watoto wao karo ya shule.
On the negative, sand business has its own serious demerits. And the main demerit is that it lures the boys to go and harvest the sand, especially when the boys are free or when they sneak out of school. But with the positive, the sand business is bringing in a lot of money in this market. In fact, it's credited for the rapid growth of this market. Secondly, the sand business is what sustains many of our parents.
Malori yanaonekana yakiingia na kutoka huku yakiwa yamebeba watoto wa umri wa chini wa miaka 18 wanaojihusisha na kazi ya uchimbaji mchanga wakitetea kazi yao.
Na mtazamaji, taarifa hiyo bila shaka